Pongezi mama mwanzilishi,
Na matopeni penye mazingira duni, ndipo ulitia bidii kuifanya kazi ya Mungu pasi na kuchoka. Mama, mema sasa tunayaona.
Mimi nashukuru Mungu.
I'm grateful to God.
Neno la kwanza, mmetulia.
First word, You are all settled down.
Bwana asifiwe sana. Na hivi mlitulia,
And the way you are calm now, I'm very grateful and very happy indeed.
na mimi nafurahi. Bwana asifiwe. Basi ndugu wowote
So any brothers
aliyekosa kutulia,
who is not calm here,
hata hivi sasa ana mashaka.
then right now is a problem.
Bwana asifiwe sana. Hata kama yuko hapa,
Maybe he's here,
alikuwa hakutulia.
He was not settled before.
Unajua Kiswahili jambo hata wote.
You know what Kiswahili?
Mara mimi si Kiswahili cha ndani sana.
Because I don't speak very good Swahili.
Hata kuzungumza hii Kiswahili ni muujiza.
Talking this Swahili is a miracle.
Nilikuwa sijui Kiswahili.
I didn't know any Swahili.
Hata nilikuwa nikitaka kushuhudia, nilikuwa nashindwa.
And when I wanted to testify, I was defeated.
Sasa ninamwambia missionary,
But I refused to tell the missionary, Stand up and translate for me.
simama unifasirie. Bwana asifiwe. Missionary akakataa.
The missionary refused.
Akasema, wewe sema vivyo hivyo watasikia.
And he said, He said,
Nashukuru Mungu kwa kanisa Tanzania, Uganda, Kenya,
So I'm grateful to God for the church, Tanzania, in Uganda, in Kenya,
kwa ushiriki wenu.
For their being settled down.
Bwana asifiwe sana. Mimi nafurahi maana najua mlikuwa mnasikia mtu.
I'm very happy because I know You are listening or hearing someone.
Bwana asifiwe sana. Na mkasikia mtumishi wa Mungu.
And you heard the servant of God.
Mkatunza hilo neno alikuwa ananena kwenu.
You took care of the word he was speaking to you.
Na hata sasa.
And even now,
Na waliokuwa hawamsikii,
and those who didn't hear him,
hata hivi hawapo.
even now they are not here.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sana nashukuru sana kwa kuwa mliniombea.
So I'm very grateful indeed because you prayed for me.
Bwana asifiwe sana. Hata vile nilikuwa navyo,
And when I have any empty
niliamini ndugu zangu waliopenda hili neno la Mungu, waliopenda hii imani,
I believe that my brothers who love this word of God, who love this faith, They prayed.
waliomba. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hata vita vikatokea,
And that result has come along,
lakini mimi nilikuwa nina imani na ndugu zangu.
But I had a faith that I have my brothers.
Tell me,
Mungu anasema hivi.
God is saying this.
Mungu anasema uniambie.
Tell me, God is saying we should have unity,
Mungu anasema tuwe na umoja, tuwe na amani na watu wote,
we should have peace with all people,
tuwe na ushirikiano,
we should be at harmony.
vitu vyetu vilete pamoja,
Let's bring all the things together.
imani moja, kusudi moja, lengo moja, vitu vyetu vyote.
One faith, one purpose, one idea. All our
Kanisa lingali vile.
When the church was still very young.
Lakini wakati ninamzaa kwa imani,
But the time I gave my mind back to her by faith, that's when people believe that Jesus is Lord.
ndio watu wakaamini Yesu ni Bwana. Haleluya! Mimi nashukuru Mungu sana kwa kutulia kwenu,
I'm very grateful to God indeed for your being calm,
kwa utiifu wenu, kwa upole wenu, kwa upendo wenu.
because of your obedience and your meekness and your love.
Asiyokuwa na upendo
One without love, he knows it himself.
mwenyewe anajua. Lakini mimi nashukuru
But I'm very grateful.
nikijua mnakusanyika, mnatoka mbali, mlikuwa na upendo, mkaje kushirikiana.
I know you have gathered here. You come from far. You all have love. Let's have that unity.
Bwana asifiwe sana. Mimi hata nikisimama hapa naimba
Even if I stand here and start singing, I feel also peace.
nasikia amani sana, hata kama ingewezekana tu ningeweza shika nyasi nipite huko
Even if it were possible, I would
kumtafuta Mungu,
I'm for the Lord, because there's something I have that God did to me.
maana nina kitu Mungu alifanyia. Bwana asifiwe sana. Mimi sifanikiwi kwa kuwa mtu anasema nini.
I don't want things because somebody is saying something,
Tena mimi sijiinue.
and I don't just raise myself up.
Mungu akainua mjumbe hapa,
God raised the messenger of the Lord here.
nikamsikia kabisa,
I listened to him very well.
nikamheshimu kabisa
I respected him very well.
hata hivi sasa.
Even at this time.
Bwana asifiwe sana. Maana kwa akili sioni singeweza kumheshimu mjumbe,
Because I will not have, it will not be because of me.
maana mimi nimejua, maana mimi nimejua,
Because I
najua imani ilianza wapi.
know where the faith started.
Mjumbe amezaliwa hapa juzi,
The messenger was born here just the other day, very recently.
lakini mimi sikuwa na hiyo.
But I didn't have that one.
Nilitaka kujifunza neno la Mungu,
I wanted to learn the word of God.
nikatoka kutoka imani
I had to move from one faith and to another faith.
hata imani hata hivi.
Until now.
Mahali ukaja hivi ukaniambia watu wanasema hivi,
If you come and tell me, people are saying this,
nitakwambia niambie, Mungu anasema hivi, nitakusikia.
I tell you, tell me, God is saying this. I listen to you.
Mtu asiyosema la Mungu,
One who doesn't say anything about God,
mtu asiyosema neno la imani,
one who doesn't say anything about the word faith,
nafanyana kama simsikii,
if I be like I don't hear him, but I just hear him.
lakini namsikia. Amen. Bwana asifiwe sana. Nisije nikapoteza wakati, maana nilikuwa tu niwasalimie.
I shall not take much time because I was just to greet you.
Bwana asifiwe sana. Na tena nikitoa shukurani jinsi mliniombea.
I want to give thanks the way you prayed for me.
Nilifika mahali hata nikataka kukata tamaa, lakini nikaamini mnaniombea.
I reached a point I wanted to give up, but I believe that you were praying for me.
Bwana asifiwe sana. Wewe usiyeniombea
You who doesn't want to pray for me, you who don't want to pray for me,
wewe, basi wewe usiyeniombea
then you who doesn't pray for me,
hutaki injili iende mbele.
you don't want the gospel to go forward.
Unataka hata hao wahubiri wasiende,
You don't want these preachers to go.
na hao wahubiri ni wa Mungu,
And these preachers are of God.
si wahubiri wa mchungaji
They are not the preachers of this pastor here,
wala mhubiri wahubiri wangu.
or my preachers.
Hata mtu akasimama akasema, oh,
If one stand and says, oh,
mimi ni mhubiri wa mchungaji.
I'm the preacher of that shepherd there.
Sawa, wewe ni mhubiri wa Mungu.
No, you are a preacher of God.
Ogopa Mungu, maana umejitoa
Fear God. Because you volunteered
umtumikie Mungu.
to serve God.
Maana ukisema mimi ni mhubiri wa mchungaji,
Because if you say, I'm a preacher of that shepherd, then you won't fear God.
utaogopa Mungu. Maana mchungaji huyu ni mwanadamu.
Because the shepherd, we are aware, he's just a human being.
Sasa ogopa Mungu.
Now you must
Because tunatoka imani mpaka imani mpaka imani, hivi kidogo hivi, hivi mpaka tutakapomwona Yesu katika kiti cha enzi cha ufalme.
We come from one faith into another faith, into another faith. We go ahead.
Mtu kajua hilo,
If one knows that one,
maana ulimwengu ni wasafiri.
because we are travelers,
Ukajua hivyo utahubiri Injili sana, ukajua hivyo utashuhudia sana, ukajua hivyo utasimama sana, ukajua hivyo utaacha dhambi sana.
if you know that, you preach the gospel so well. If you know that, you testify so much. If you know that one, you will be very firm. If you know that one, you will forsake all the sins.
Bwana asifiwe sana. Ukajua hivyo utakuwa na upendo.
If you know that one, you'll have lots of love.
Ukajua uko msafiri, utakuwa na amani na watu wote,
If you know that you are traveling, you'll have peace with all people.
maana Biblia inasema hivyo.
Because the Bible says so.
Kama hutakuwa na amani na watu wote,
If you won't have any peace with all the people,
hata ufalme wa mbinguni hutauona.
you won't see the kingdom of heaven.
Bwana asifiwe sana. Mimi naogopa hilo, ndio unaona mimi nina amani na watu wote,
That's the thing I fear so much. That's why you say I have peace with all people.
hata nikakusikia umesema hivi, hata nikakusikia umesema hivi, hiyo si haki, ni ya Mungu.
Even if I hear you have said this, even if I hear you have said this, that's not lie. That is of God.
Haleluya! Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu sana kwa bidii mmefanya,
I'm grateful to God indeed because the diligence you've done
hata mnashangaza.
until you surprised me.
Na wewe uliokuja hapa, sio ushangae,
But and you who came here, why don't you get amazed?
sio ushangae.
Why aren't you surprised?
Mimi niliogopa, nikaona mimi ni mhubiri anaombea watu,
I was saved. I saw a preacher praying for people.
na mimi sijui mapepo yako.
And I didn't know whether there were devils.
Sasa mhubiri huyu tukamkaribisha,
Now, this we came for him.
mhubiri kijana sana,
We preached so much.
tukamkaribisha.
We welcomed him.
Sasa mhubiri huyu alikuwa akiomba, mimi mhubiri, sijaokoka, mimi ameokoka, tunakutana na yeye.
That this preacher, he used to pray, and I was sitting here. I haven't been saved. The missionary was being saved. We're just going around with him.
Mimi ananiambia okoka, na mimi namwambia wewe ndio mlevi.
The missionary tells me to get saved. And I said, no, it's you who been the drunkard.
Sasa mimi akakaribisha mhubiri kwa ajili yangu tu,
Now, the missionary welcomes the preacher just because of him.
angaa huyu mhubiri ahubirie huyu ndio aone maajabu,
So at least the preacher can preach this one, he can see the wonders.
maana yeye alikuwa ameshindwa na mimi.
Because I had been defeated by me,
Bwana asifiwe sana. Mimi nilishangaa kwa mhubiri huyu
I was surprised by that preacher.
ni kuomba, alikuwa anaomba.
Just by praying. He used to pray.
Sasa mimi naenda polepole,
Now then, I go very slowly.
naenda dirishani, huyu mhubiri anaomba nini?
I go to the window. What is this preacher praying?
Yaani hiyo alinishangaza.
It surprised me.
Akitoka hapo namwambia, wewe mhubiri, unaomba nini?
Coming from I tell him, you preacher, what are you praying?
Na hizo nguvu unapata wapi?
And where do you get that power?
Hata unaomba saa nyingi namna hiyo?
Until you pray for a long time like that?
Ananiambia hata wewe ukiokoka
He tells me, if you get saved,
utaomba hivi.
you pray like this.
Bwana asifiwe sana. Mimi nikapenda huyo mhubiri kabisa.
I love that preacher so much.
Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapa mhubiri akanifanya nikaokoka.
And that preacher made me get saved.
Nilifanya nini?
What did I do?
Nilishangaa.
I got surprised.
Na wewe kama umekuja hapa ushangae kwanza,
And if you came to this hall, and you must be surprised first.
watu hawa walipataje haya?
These people, where did they get all these things?
Watu hawa wanaponaje?
How do they get healed?
Watu hawa manini wanapataje?
How do they get these things and this faith?
So ushangae,
Why are you surprised?
uwache maneno mingi, maana Biblia inasema mwenye maneno mingi ataanguka.
Leave so many words. Because the Bible says, anyone with many words, he'll fall down.
Na ukikuja hapa na maneno mingi hata utoki na kitu, lakini ushangae utatoka na kitu.
And if you come with so many words, you won't go out with anything, but you must be surprised. That's when you get something.
Bwana asifiwe sana. Hata huyo Simoni mchawi alishangaa alipoona Petro akitoa pepo,
Even that Simon the wizard, he was surprised. When he saw Peter removing demons, he was surprised.
akashangaa.